Shalom. Bwana asifiwe sana ndugu katika Kristo. Ninatumai ndugu haujambo popote pale ulipo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Siku hazilingani na siku ziko tofauti. Leo si kama kesho. Yaweza kuwa kuna jambo linakusumbua kwenye maisha yako. Kuna tatizo linakusumbua. Usichoke kumwomba Bwana. Usichoke kumlilia Mungu. Mungu atakusaidia kwa wakati wake. Na ninashauri uchunguze njia zako, yamkini kuna mahala ambapo hauko sawa na Bwana, ndiyo maana maombi yako hayasikiki. Chunguza njia zako, fanya toba ya kweli. Tubu yale yote ambayo umeyatenda ambayo ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Yaseme yote, Mungu, nilifanya jambo fulani, nilizini, niliiba, nilifanya uasherati, niliabudu miungu. Sema yote. Alafu muombe Mungu rehema, naye atakusamehe. Na hilo jambo ili Mungu alitatue, unatakiwa kupata kibali cha kufikisha maombi yake. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu tena imempendeza kwa wakati huu niweze kufikisha kila ambacho amekukusudia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Somo letu la siku ya leo linaitwa upendeleo ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Somo letu linaitwa upendeleo ndani ya kanisa. Kanisa la leo limejaa upendeleo. Kanisa la leo limeingiliwa na roho ya upendeleo. Kuna upendeleo unaendelea kati ya mtu na mtu kanisani. Si kwamba anastahili kupendelewa, hapana, lakini ni kwa vigezo vya yule anayempendelea. Yeye ameamua afanye hivyo kwa vigezo vyake binafsi. Bwana asifiwe sana. Mungu hapendi upendeleo, na upendeleo sio taswira ya waaminio, na upendeleo sio kanuni ya watakatifu. Sasa upendeleo umejaa kanisani. Mtu ambaye hampingi ndiye atakayepewa nafasi sana, kwa sababu yeye kila kitu anasema ndio. Lakini yule anayesema hapa hapako sawa, inatakiwa tutafute namna au turekebishe au mwenendo unatakiwa urekebishwe, huyo anaonekana anapinga ndani ya kanisa na anawekwa pembeni, japo alistahili kuwa kwenye nafasi fulani, lakini hapewi hiyo nafasi kuitumikia ndani ya kanisa ili kusudi kulijenga kanisa, basi anawekwa pembeni na anawekwa mtu mwingine kwa upendeleo. Bwana asifiwe sana. Upendeleo umejaa kanisani. Ninaomba niweke sawa hili. Sisemi au hili somo sijapewa na Bwana kwa sababu mimi natafuta nafasi. Hapana. Hili somo nimepewa kwa ajili ya kanisa lote duniani, si kwa ajili ya kanisa moja, wala halinihusu mimi. Bwana asifiwe sana. Nimeamua kuliweka sawa hilo kwa sababu kuna watu wanaweza wakasikia wakasema kwamba anatafuta nafasi. Sitafuti nafasi mimi, bali ninafikisha ujumbe ambao Bwana amekusudia ufike, na ujumbe huu ni upendeleo katika makanisa, ni upendeleo ndani ya makanisa. Mtu ambaye anaonekana yuko vizuri kiuchumi, basi anatengewa kiti pale, basi anapewa nafasi, anaanza kuchomekwa chomekwa kwenye nafasi ambazo hazimstahili kuwa pale kwa sababu hana vigezo vya kiimani vya kuwa pale, lakini anapewa nafasi hiyo kwa sababu yeye anatoa pesa nyingi kanisani. Anaonekana kama kanisa yeye ndo analitegemeza. Bwana asifiwe. Upendeleo ndani ya kanisa. Wanaovaa suti na ambao hawavai suti, Wanaovaa suti wanaonekana wanajimudu, wana kipato kwa sababu suti ni nguo ya gharama. Ambao wanavaa vikanzu kanzu, wanavaa vimashati, hao hawana hadhi sana. Ambao wanavaa suti wanapewa upendeleo ndani ya kanisa, wanaonekana ni watu wa maana, wanaonekana ni watu wanaojiheshimu, eti kisa wanavaa suti. Upendeleo ndani ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Upendeleo ndani ya kanisa kwa sababu ni mdogo mtu. Upendeleo ndani ya kanisa kwa sababu ni mke wake. Upendeleo ndani ya kanisa kwa sababu ni ndugu yake. Anaamua kumchomeka kwenye nafasi fulani ambayo hiyo nafasi kuna mtu Mungu alimwandaa ndani ya kanisa akakave pale ili kulikamilisha kanisa, lakini anawekwa pembeni, anawekwa ndugu yake, anawekwa mdogo mtu, anawekwa mtu wa karibu kwa sababu ya upendeleo ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Upendeleo umejaa ndani ya kanisa. Kuna makanisa yana viti vya watu maalum. Hapaswi mtu mwingine kukaa pale, anatakiwa aje akae mtu mwenye mamlaka, anatakiwa akae mtu mwenye wazifa, anatakiwa akae mtu mwenye pesa. Upendeleo ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Viti vya watu maalum, viti vya watu wanaovaa suti, upendeleo ndani ya kanisa. Na hili limejaa kwa kiasi kikubwa. Ukiingia kanisani wanakutazama umevaaje, unaonekanaje, umekuja na nini, ndiko kuheshimika kwako. Wakikuona unaingia umevaa yeboyebo wanahoji. Wakikuona unahubiri umevaa yeboyebo wanahoji. Wanataka mhubiri aliyevaa suti na wahubirie matango pori, lakini bora ahubiri matango pori huku amevaa suti, bora wahubirie mahubiri ya kuwapeleka kuzimu huku amevaa suti, kwa sababu ya upendeleo ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Upendeleo ndani ya kanisa uko katika kila engo, sio kwa watumishi tu, bali kwa waumini pia. Upendeleo ndani ya kanisa. Sasa Mungu imempendeza tukaangalie, je, upendeleo Biblia inasemaje kuhusu upendeleo? Je, Mungu ni wa upendeleo? Kwa nini makanisa hata tunayoona ni makanisa ya watakatifu, eti watu wanaojiheshimu, watu wanaojistiri, watu wanaolifuata neno la Mungu, kwa nini kuna upendeleo? Je, Mungu ni Mungu wa upendeleo? Bwana asifiwe. Yule anayekushabikia ndo apate nafasi. Mungu ni wa upendeleo. Upendeleo ndani ya kanisa. Mbingu hautaiona kama wewe ni mtu wa upendeleo, kwa sababu maandiko yanasema atakaye kosa amri moja kati ya amri zote, huyo amekosa juu ya zote. Bwana asifiwe. Sasa ukifika kule utaanza kulalamika, Bwana niliponya, Bwana nimeokoa wengi, Bwana nimetoa unabii, Bwana nilinena kwa lugha. Atasema sikujui wala sijawahi kukujua, kwa sababu ulimtumikia shetani kwa sababu ya upendeleo. Bwana asifiwe sana. Tusome kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari kuanzia mstari wa kwanza. Ndugu zangu, ninasoma kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa upendeleo, kupendelea watu. Bwana asifiwe. Tunaanza kupewa onyo. Imani itokanayo na Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msitumikie kwa upendeleo. Bwana asifiwe. Msitumikie kwa upendeleo. Yakobo sura ya 2 mstari wa kwanza inaanza kusema imani isitumike kwa upendeleo. Imani yetu imejengwa katika misingi ya mitume na manabii, na huyu ni mtume wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alitembea na Yesu mguu kwa mguu, ambaye ni Yakobo. Anasema imani hii ya Yesu Kristo, maagizo yaliyotoka, isifanyike kwa upendeleo. Mtu yoyote asipendelee mtu. Iwe wewe umeitwa kwenye kuwa mtume, usipendelee kwenye utume wako. Wewe umeitwa kuwa nabii, usipendelee namna ya kutoa unabii. Ukipewa unabii wa mchungaji unapendelea.
Ukipewa unabii wa muumini anafukuzwa kanisani. Nabii mchungaji hapende, unafungwa fungwa. Ni upendeleo. Nimesema upendeleo upo katika kila engo. Bwana asifiwe sana. Upendeleo kanisani. Neno la Mungu linasema usiwe na imani ya Kristo ukaitumikia kwa upendeleo, kuwapendelea watu. Bwana asifiwe. Mstari wa pili, neno la Mungu linasema, maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akaingia na maskini mwenye mavazi mabovu. Bwana asifiwe. Nanyi mkimstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini, simama wewe pale na uketi kwenye miguuni pangu, umefanya upendeleo. Bwana asifiwe. Ndiyo maana nikasema kuna watu wanaingia kanisani wamevaa mavazi ya bei za gharama, wanavaa nguo za gharama kubwa sana. Wanaingia na watu ambao wamevaa kanzu ya 5,000 wamenunua Kariakoo, wamevaa mavazi ya 2,000, wamevaa shati la 2,000 na suruali ya 3,000. Sasa mtu ambaye amevaa suti ya gharama, mchungaji anamkodolea macho na kumwona ni mtu wa thamani sana, maana anategemea kupata pesa kwake. Anatengeneza tabaka kati ya mtu na mtu ndani ya kanisa. Upendeleo umejaa kanisani. Mungu hapendezwi na upendeleo. Bwana asifiwe. Mtu anaingia amevaa mavazi ya gharama, pete ya dhahabu, wengine wanavaa cheni. Anaingia kanisani, anaonekana ni mtu wa maana sana, anapewa kiti cha mbele, kaa hapa mheshimiwa. Lakini akiingia mtu mwingine anaonekana maskini maskini, amevaa vinguo vya mtumba, anaambiwa wewe kakae pale, anashikwa mkono, kakae pale. Kuna wahudumu, anashikwa mkono, anaongozwa, kakae pale. Bwana asifiwe. Upendeleo ndani ya kanisa. Neno la Mungu ni upanga ulao kuili, haubagui. Usijivune kwa kazi unayoifanya ya unabii, ya utume, ya uchungaji, ya uinjilisti, ya ualimu, bali jivune kwa kulifata neno la Mungu, kwa kuliishi. Unabii si kitu kama huna upendo. Utume si kitu kama huna upendo. Imani ulionayo ya kufufua, imani ulionayo ya kupoza magonjwa, imani ulionayo hata kama ni timilifu kiasi cha kuhamisha mlima ukautose baharini, bado si kitu kama huna upendo. Upendo umepunguka kanisani, upendeleo umejaa kanisani. Bwana asifiwe sana. Mnabagua mtu na mtu kanisani kwa mwonekano. Mnabagua mtu na mtu kanisani kisa yeye amekuja anatembea ameloa jasho. Mwingine amekuja na gari, ndani ya gari kuna IC. Mnabagua watu kwenye imani. Hakuna ubaguzi, hakuna upendeleo. Sisi sote ni sawa. Mungu anasema anavitumia vinyonge kuviaibisha vyenye nguvu. Ngoja nikwambie, nikupe siri leo ambayo ulikuwa huijui. Watu wengi ambao wanaonekana ni nadhifu, wanavaa mavazi ya gharama, wanatembelea gari, hawana uvuvio wa nguvu za Mungu kanisani kwako. Kwa nini? Bwana asifiwe. Lakini wale ambao wanaonekana ni wa chini sana, maskini, wanavaa nguo za mitumba, hao ndo wana nguvu za Mungu kanisani. Kwa nini haufikirii kwamba Mungu hana upendeleo? Kwa sababu gani hawa wanakosa, hawa wanacho? Kwa sababu hawa wanaona wenyewe wana viwango vya juu kuzidi wengine. Sasa Mungu hatumiki na mtu anayejivuna, Mungu hatumiki na mtu anayejiinua. Bwana asifiwe sana. Chunguza katika kanisa lako, wanaovaa suti na ambao hawavai suti, wapi wako wapi ambao wako powerful kimaombi? Wakina nani ambao wanaomba? Wakina nani ambao wanatumika na nguvu za Mungu? Hapo ndipo tajua Mungu si wa upendeleo. Na nimesema kwa nini sasa, unaweza ukasema kwa nini sasa Mungu awape hawa? Nimesema hawa wanajiinua kwa sababu wanajiona wako matawi ya juu. Kwa Kwa sababu wanajiona wana hadhi. Mwanamke anatembea anafanya hivi, anafanya hivi, anajiona yeye ndo yeye, hakuna mzuri zaidi yake kanisani. Angali sasa huyo mtu atatumika aje na Mungu? Atapata wapi maarifa? Neno la hekima atalitoa wapi? Bwana asifiwe sana. Upendeleo kanisani. Mstari wa 4 neno la Mungu linasema, je, hamkufanya hitilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Mungu anauliza, unavyotenda hivyo haukufanya uharibifu, haukufanya uharifu ndani ya mioyo yenu na maamuzi mabovu? Anauliza, hayo sio maamuzi mabovu, sio uharibifu? Hamjajinajisi, hamjajichafua? Bwana asifiwe. Ni dhahiri mmechafuka, ni dhahiri kuwa mmefanya mambo mabovu ndani ya kanisa. Mmechafua kanisa la Mungu, mmechafua taswira ya kanisa la Mungu kanisani. Bwana asifiwe sana. Kuna kiti eti cha watu maalum, kiti cha watu maalum kanisani. Atakayewahi ndio atakayekaa kiti cha mbele, atakaye kuja nyuma na suti atakuta kiti huko. Yeyote, kila mtu atakaa kadiri ya alivyotunukiwa kukaa siku hiyo. Weka viti vyote ni sawa. Kwa nini utengeneze matabaka eti kuna sofa kanisani, alafu kuna viti vya plastiki, alafu kuna viti vingine vingine? Sasa hivi viti vya sofa wanakaa watu wa fulani fulani. Hivi viti vingine vizuri vizuri wanakaa watu fulani fulani. Alafu viti sasa vya mbao mbao, mabenchi mabenchi wanakaa maskini. Wewe, hilo kanisa ni la Bwana, hilo ni kanisa lako. Bwana asifiwe. Hilo ni kanisa lako, hilo ni kanisa lenu, sio kanisa la Bwana, kwa sababu mnatengeneza matabaka kanisani. Mungu si Mungu wa matabaka. Mungu si Mungu wa upendeleo. Siku itafika Mungu atachomoa watu wake hapo na atawaacha kama mlivyo, mnang'aa macho. Kwenye ufalme wa Mungu, Mungu anawajua walio wake ndani ya kanisa hilo. Mtakataliwa na hapo mtaanza kulalamika. Bwana asifiwe. Mstari wa 5 neno la Mungu linasema, ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na walisi wa ufalme aliowahidia wampendao? Bwana asifiwe. Ndiyo maana nimewaambia Mungu aliwachagua hawa mnaoona nyie ni maskini kuwa ndio walisi wa ufalme wa Mungu. Amewachagua hawa mnaoona maskini nyie mnaowapuuza puuza. Hao ndio wamechaguliwa kuulisi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Amewachagua hao ndio walioahidiwa kuwa warisi katika ufalme wa Mungu. Sasa unavyowatenga unajiambatanisha na wale wanaoenda kuzimu. Kwa hiyo mnakuwa njia moja, nyie ni waenda kuzimu. Bwana asifiwe. Tengeneza, vunja system ya upendeleo kanisani kwako, tengeneza upya, badili mfumo wa taasisi, badili mfumo wa taasisi zenu, maana taasisi zenu hizo kuna mkono wa shetani umewashikilia, kwa sababu haya yote mnayatenda na hamuogopi neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu kasome Yakobo 2:5 inasemaje, alafu jitafakari umeitimiza. Bwana asifiwe. Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Yaani Mungu anawaasa, anawakumbusha. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani? Kuna watu ni matajiri wa imani, wewe kuwa tajiri wa pesa bana. Kuna watu ni matajiri wa imani, na matajiri wa imani ndio waliochaguliwa kuwa walisi wa ufalme wa Mungu. Mungu hakuchagua matajiri wa pesa, ndio maana alisema matajiri ni vigumu sana kulisi ufalme wa Mungu. Ni vigumu sana, ni kama ngamia kupita kwenye tundu la sindano.
Ni vigumu sana, maana Mungu aliwachagua matajiri wa imani, ndio ufalme huo wameandaliwa, ndio waliochaguliwa, ndio wateule wa kurithi ufalme wa Mungu, lakini sio matajiri wa pesa, sio matajiri kama wewe ni tajiri wa pesa unataka uingie kwenye ufalme wa Mungu, basi jinyenyekeshe, ishi kama masikini, jifanye kama hauna. Usijivune, usijinyenyue juu, usijione wewe unazo sana, mwenzako hana, basi ukasema huyu amepuuzwa. Mungu hamuoni, Mungu hajambariki. Kwa hiyo kama mimi nimebarikiwa, mimi ndo ninaye Mungu kuliko huyu ambaye hajabarikiwa maskini. Sikiliza, Mungu hatumiki hivyo. Mungu hatazami kama unavyotazama. Mungu hatazami kama mwanadamu anavyotazama. Mungu hawazi kama mwanadamu. Kuna hekima ya dunia, kuna hekima ya Mungu. Kuna ufahamu wa dunia, kuna ufahamu wa Mungu. Kuna akili ya dunia, kuna akili ya Mungu. Kuna mienendo ya kidunia na kuna mienendo ya Mungu. Tuko tofauti. Lazima uonekane utofauti kati ya dunia na utakatifu, kati ya watakatifu na watu wa dunia. Lakini unaingia kanisani unakuta, je, unaanza kujiuliza hapa niko baa au niko kanisani? Hakuna utofauti wowote hapo. Ni dhahiri kuwa hakuna utaratibu wa Mungu. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Bwana asifiwe sana. Ninasoma mstari wa 6, neno la Mungu linasema, bali ninyi mmevunjia heshima maskini. Je, mnataraji hawawaoni ninyi na kuwavuta mbele ya kiti cha hukumu? Bwana asifiwe. Wewe unayemvunjia heshima maskini, je, hawaoni? Mungu haoni na kukuvuta kwenye kiti cha hukumu? Hauhukumiwi na neno la Mungu? Eti kwa kisa umepata kibali cha kuwa mchungaji, kisa unaitwa mtume na umekubalika, kisa unaitwa nabii na unasikilizwa, lakini wewe ni matengano. Eti nataka kuna mkutano wa wanaume, naomba wote watu mvae suti. Suti, tutavaa suti nyeusi za gharama, tutavaa tai nyekundu, tutavaa viatu vizuri, wote tuonekane kwa namna moja. Wewe ni mbaguzi, wewe si hutokani na Mungu, hautokani na Mungu, maana neno la Mungu linakukataa. Yule ambaye anakataliwa na neno la Mungu hatokani na Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ni wa matengano, wewe ni wa upendeleo. Basi wewe unamtumikia shetani, ndiye baba yako, maana yeye ndiye baba wa uovu, na utengano ni uovu. Ndiyo maana akasema maandiko akauliza, je, sio uovu, sio ubaguzi, sio uharibifu? Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni upanga ulao kuwili. Na maandiko anasema midomo yao imefanyika kuwa upanga. Sasa mdomo huu umefanyika kuwa upanga. Kama upanga huu ukikugusa, basi hebu nyenyekea urekebishe. Maana Mungu, nampenda sana Mungu, nalipenda neno la Mungu linasema Mungu anaowapenda na waonya na kuwarudi. Sasa kama wewe hata maonyo haya madogo kama haya hauwezi kuyapokea, wewe sio wa Mungu. Maana Mungu wa kwake wanaisikia sauti yake na kuitii, wakiona maonyo watarekebisha. Bwana asifiwe. Ni kodi hiyo, ichukue. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninasoma mstari wa 7, neno la Mungu linasema hawalitukani jina lile zuri mliloitiwa. Bwana asifiwe. Maandiko anauliza, hamlitukani mnapofanya hivyo? Hamlitukani jina lile zuri mliloitiwa? Ni dhahiri kuwa mnalitukana jina la Bwana wa majeshi, mnalitukana jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Mnalitumia lakini mnalitukana, aidha kwa kujua au kwa kutokujua.
Kama ulikuwa hujui, basi tengeneza, ni wasaa wa matengenezo. Lakini kama unalitukana unajua, basi wewe umeandikiwa jehanamu ya moto kwenye maisha yako. Maana Mungu anasema anawajua walio wake, na wake watalitii neno lake, watalisikia neno lake. Maandiko anasema anayenipenda atalishika neno langu, atazitii amri zangu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 8 nasema, lakini mkilitimiza ile sheria ya kifarume kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda wema. Dhahiri hata sheria ya kifarume iliyoandikwa, amri ya pili kwa ukubwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, haitimiliki kwenye maisha yako. Je, hebu tafakari, wewe ni mwana wa ufalme wa Mungu. Lakini ukiitimiza hiyo amri ya kumpenda jirani yako kama nafsi yako, basi hautakuwa na ubaguzi kwenye huduma yako, hautakuwa na upendeleo kwenye huduma yako, hautakuwa na upendeleo kwenye misheni yako. Ni dhahiri utatenda vyema. Maandiko anasema basi wewe utakuwa huko kwenye njia ile nyembamba na ile songa songa sana. Kama hauyatendi haya, basi wewe unatembea kwenye njia pana na hukumu iko juu yako. Ninasoma mstari wa 9, bali mkiwapendelea watu mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Mkiwapendelea watu mwatenda dhambi. Kupendelea ni dhambi. Wewe unaweza ukachukulia tu ize rahisi tu, unafanya tu na unaona ni kawaida tu, eti unanena kwa lugha, unatabiri. Mungu hajali na hayo. Mungu anataka mtu anayetimiza yote, anayetii neno, anayefikia utimilifu. Maana upendo ndio unaotufikisha kwenye utimilifu wa imani. Ni sawa, sikatai kuwa una imani, imani unayo na kubali, lakini utimilifu wa imani hauna, upendo hauna ndani mwako. Maana upendo ndio utimilifu wa imani. Upendo ni utimilifu wa huduma. Upendo utimilifu wa vipawa. Upendo ni utimilifu wa kazi uliopewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninasoma mstari wa 10, neno la Mungu linasema, maana mtu awaye yote atakaye ishika sheria yote, sheria yote sio sheria moja, sheria yote sio sheria mbili. Bwana asifiwe. Atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Bwana asifiwe sana. Ni huruma sana. Yaweza kuwa ni nabii, umejitabisha, unafunga, unakesha, unatabiria watu. Yaweza kuwa ni mtume, umesafiri mataifa mbalimbali, umehubiri kwa shida, umepitia tabu nyingi. Yaweza kuwa ni mwinjilisti, haulali, hausinzii, unawaza kufikisha huduma ya Mungu. Unatembea kwenye stendi, unatembea kwenye vituo vya makahaba, unatembea sehemu mbalimbali kufikisha injili ya Mungu. Umepita, umevuka mito na misitu kwa ajili ya kuhubiri, kwa ajili ya kuinjilisha. Wewe ni mchungaji, umejinyima kwa vingi, unamtumikia Bwana, lakini umekoseshwa na utengano, upendeleo ndani ya kanisa. Ni huruma sana, umekosa juu ya vyote. Ni huruma sana, uchungaji wako hauna maana. Ni huruma sana, unabii wako hauna maana. Ni huruma sana, ualimu wako hauna maana. Ni huruma sana, utume wako hauna maana. Maana atakayekosa sheria moja juu ya zote, basi amekosa juu ya yote. Angalia usije ukafanya kazi ya Mungu bure. Angalia usije ukatenda kazi ya Mungu bure, usije ukatabika bure. Paulo anasema kwa neno la Bwana kuwa ijapokuwa nina unabii, ijapokuwa nina imani juu, nina imani timilifu kiasi cha kuhamisha milima, lakini kama sina upendo ni bure mimi. Bwana asifiwe. Kama huna upendo ni bure, ndugu yangu. Unabii wako wewe sawa ni nabii, hatukatai kabisa, na ni kwa jina la Yesu Kristo.
Hatukatai wewe ni mtume na ni kwa jina la Yesu Kristo. Hatukatai kabisa, sikatai. Ila ninachokataa na ninachosema kuwa utakosa mbingu ni kwa sababu ya kukosa moja kati ya amri za Bwana. Na hii amri ambayo ninaiongelea leo ni upendeleo ndani ya kanisa, ndani ya huduma uliopewa na Bwana. Kama ukikosa juu ya hii, basi mbingu hautaiona, pamoja na kufanya kazi ya Bwana kwa namna ulivyoifanya, unavyoona umetenda kwa ukamilifu, umetenda kwa kiasi chake, lakini upendeleo utakukosesha mbingu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninafungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Wakorintho sura ya 2 mstari wa 6. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya watakatifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaojiita wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Bwana asifiwe sana. Kuna wachungaji sasa hivi ni vigeugeu, kuna mitume ni vigeugeu, kuna manabii ni vigeugeu. Yaani wana hekima ya dunia, wanachunga kwa hekima ya dunia, wanainjilisha kwa hekima ya dunia, wanafundisha kwa hekima ya dunia, wanatabiri kwa hekima ya dunia, si kwa hekima itokayo mbinguni. Maana kuna hekima itokayo kwa Mungu na kuna hekima itokayo duniani. Sasa watu wengi wanaanguka kwa sababu wanatumia hekima ya dunia, wanatumia maarifa ya dunia, alafu wanaipeleka kwenye imani. Sasa hili jambo ndo linawasababisha wanaingia kwenye trap, wananaswa kwenye mtego wa shetani na kuanza kumtumikia shetani pasipo wao kujua, kwa sababu wanatumia hekima ya kibinadamu na sio hekima ya kimungu. Wanatumia maarifa ya dunia na sio maarifa ya ufalme wa Mungu. Maana kuna maarifa ya dunia na kuna maarifa ya ufalme wa Mungu. Maarifa ya ufalme wa Mungu inatokana na neno la Mungu, na hekima ya Mungu inatokana na neno la Mungu. Kama haujatenda hilo jambo kupitia maandiko, kwa vigezo vya maandiko, kama hujamweka mzee kwa vigezo vya maandiko, basi wewe ni mkosaji na wewe upendeleo huko ndani ya kanisa unalolichunga. Bwana asifiwe sana. Ni huruma sana. Ni huruma sana. Sipotengeneza na ukaacha, ni huruma sana. Mstari wa 7 inasema, mbali twanena hekima ya Mungu katika siri. Hekima ya Mungu iko katika siri sana. Iko katika siri sana. Lazima unyenyekee ndipo uielewe. Lazima unyenyekee ndipo ujue maarifa ya Mungu ni ipi. Neno la Mungu linasema ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kuwa aliazimu tangu milele kwa utukufu wake. Bwana asifiwe sana. Hii hekima imefichwa, ni hekima ya Mungu, ni hazina ya Mungu hii. Ni wanyenyekevu wanaoweza kuipata, ni wale wanaojishusha kabisa ndio wanaoweza kuipata. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima ujue hekima unayoitumia kulichunga kanisa ni hekima ya nani? Hekima unayotumia kufanya utume ni hekima ya nani? Hekima unayoituma kuinjilisha ni hekima ya nani? Hekima unayoitumia kufundisha ni hekima ya nani? Hekima unayoitumia kutoa unabii ni hekima ya nani? Ni huruma sana usipojua ni hekima itokayo wapi. Na maandiko yanasema hekima ya Mungu ni siri sana, ni ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimia tangu milele kuwa ni utukufu wake. Yaani hekima ya Mungu ni utukufu wa Mungu. Hilo jambo limetendeka kwa utukufu. Maana hekima ya Mungu ni utukufu wa Mungu, haina uharibifu ndani yake. Maarifa ya Mungu ni utukufu wa Mungu, hauna uharibifu ndani yake. Maana ni siri, ni hazina kutoka katika utukufu wa Mungu.
Ni wachache wanaoiona, maana wanashuka chini sana. Bwana asifiwe sana. Tengenezeni mapito yenu, tengenezeni taasisi zenu, tengenezeni makanisa yenu, tengenezeni njia zenu za utumishi wenu, maana isije mkadondoka kwa sababu ya upendeleo ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Mstari wa 8 unasema, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Mungu anasema hekima hii wenye kuitawala dunia hawajui hata mmoja. Wale wanaolingia pesa na mamlaka, wanaolingia ubunge, wazifa, waziri, uraisi, hawana hekima hii ya Mungu. Hawana hii hekima ambayo ni hazina ya Mungu, maana ni utukufu. Maana kutwa nzima wanasema uongo, tutatengeneza barabara, ni uongo. Hawana hekima ya Mungu, maana hekima ya Mungu ni utukufu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hawaijui, hawaijui, hawaijui watawala hata mmoja. Maandiko anasema, maana kama wangelijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Kama wangelijua utekaji usingekuwepo. Kama wangelijua upendeleo usingekuwepo. Kama wangelijua kusingekuwa na kesi ya wajane. Kama wangelijua basi nchi ingekuwa tulivu. Kama wangelijua basi amani ingetokea. Kama wangelijua basi kusingekuwa na watu mahabusu. Kama wangelijua basi wangetenda haki, wasingedhulumu, wasingeongea uongo, wangeongea jambo ambalo wanaweza kulitimiza. Kwa nini hawatendi? Kwa sababu hakuna anayejua hata mmoja, hakuna mwenye hekima ambayo inatoka kwa Mungu hata mmoja, kwa sababu wanaongea uongo. Bwana asifiwe sana. Ninahama kitabu, ninaenda kitabu cha Waebrania. Ninathibitisha kwa neno la Mungu upendeleo ni machukizo, ni njia ya shetani kuvuna watu. Bwana asifiwe. Ninafungua kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Waebrania 10:25, neno la Mungu linasema. 10:25, neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kama desturi, kama kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Sikiliza, leo nikwambie lengo la kukusanyika. Kwa nini tunaenda kuabudu pamoja? Kwa nini kila mtu asiabudu peke yake? Maana mili yetu ni hekalu la Bwana na Bwana anakaa ndani yetu. Kwa hiyo tunao ufalme wa Mungu kabisa privately. Yaani mimi hapa peke yangu niko package peke yangu. Lakini kwa nini tunakusanyika? Kwa nini Mungu anatukusanya pamoja? Lengo kuu ni kukusanyika ili tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kadri tunavyoona kuwa siku inakaribia. Kwa hiyo unaposikia neno la maonyo ni kwamba siku inakaribia, na lengo la kukusanyika ni kuonyana kadri Bwana anavyotuwezesha kuonya. Na mimi niko hapa kulionya kanisa la leo kuwa limeacha njia ya kweli na kufuata njia ya upotovu, kwa sababu wamejaa upendeleo ndani ya kanisa, na hili jambo Mungu halimpendezi. Siku zinakaribia, tubuni na muache kufanya upendeleo ndani ya kanisa. Tuzidi kuonyana kadiri tuonavyo siku inakaribia. Na hili ndio lengo la kukusanyika. Kama hatuwezi kuonyana, kama tunapuuza maonyo, hakuna haja kukusanyika basi, kwa maana kila mmoja anaye Roho wa Mungu ndani yake. Maandiko anasema mimi na Baba yangu tutakuja, tutakaa ndani yako milele, tutatembea na wewe, tutakula na wewe. Mimi natembea na Bwana, ninakula na Bwana. Kwa nini naenda kukusanyika na wenzangu? Kwa sababu natarajia nikifika kule, yamkini najiona nimesimama, lakini nimeanguka, nitaonywa na nitayachukua yale maonyo, kwa sababu Mungu anafanya kazi na watu. Yale maonyo yatanisaidia kutembea katika njia iliyotimilika. Bwana asifiwe sana. Ukipuuza neno la Mungu, usipuuze neno la Mungu.
Usipuuze neno la Mungu. Usipuuze neno hili, maana ni Mungu anasema ndani yangu. Usipuuze neno hili, maana hili silineni kwa shauri langu, bali kwa Roho Mtakatifu akae ndani yangu. Haya mambo ingekuwa ni mimi wa kimwili yasingenifaidia chochote, maana haya mambo yana faida kimwili. Lakini kwa nini nayasema hapa kwa namna ya maonyo? Kwa sababu anenaye ndani yangu ndiye aliyenituma kuyanena haya mambo. Maandiko anasema, Roho Yesu Kristo anasema, kwa Kristo anasema kwamba sineni jambo lolote wala sitendi jambo lolote kwa shauri langu, mbali kwa shauri la Baba yangu akae ndani yangu. Nami mtumishi wa Mungu sineni jambo lolote mbali kwa shauri la Roho Mtakatifu akae ndani yangu, la Baba akae ndani yangu, anayenifundisha yote na kunikumbusha yote. Hata somo hili amenipa yeye. Hili somo sijapewa na mwanadamu, sijakaa nikatunga, kwa sababu sina ufahamu wa kutunga hekima ya Mungu, bali ni hekima ya Mungu iliyoniwezesha kuyanena haya. Bwana asifiwe sana. Usiposadiki basi utakuwa wewe umefungwa na shetani. Lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Hili neno lazima lipenye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Litapenya kwenye masikio, hata kama kulikuwa na uvundo, hata kama kulikuwa na ukuta wa shetani, basi hili neno litapenya kwa sababu lina uvuvio wa nguvu za Mungu. Ukilisikia litachoma dhamiri yako, hata kama hautalitenda, lakini limegusa moyo wako. Bwana asifiwe. Maana neno la Mungu ni upanga ulao kuwili. Sasa upanga hauzuiliki, neno la Mungu halizuiliki. Bwana asifiwe sana. Ninasoma kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa nini tunapiga kelele kila siku? Kelele zitokanazo na neno la Bwana, kwa sababu tumeamuriwa kuonyana kila siku maadamu imeitwa leo. Kwa sababu yaweza kuwa adui amekamata moyo wa mtu na kuanza kufanya mgumu. Sasa kwa neno la Bwana ambao ni upanga unaopenya mpaka vilindini, unaopenya mpaka kwenye dhamiri, basi litakapopenya likaguse na kutoa huo uharibifu ambao shetani ameupanda ndani yake. Kutoka kwa dhambi ni mtu analizia. Neno la Bwana linafika, alafu unalizia dhambi itoke. Ukikataa dhambi nakaa, kwa sababu umemkataa Bwana na umemkubali shetani. Bwana asifiwe. Moja wapo kazi ya neema ni kukupa uhuru wa kuchagua. Moja wapo kazi katika kazi za neema ni kukupa uhuru wa kuchagua. Kumbe unaweza ukaamua umchague shetani au umchague Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko anasema, ninarudia, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo. Sasa kuna watu kuna tatizo katika kanisa la leo. Kuna tatizo kubwa sana. Tatizo kubwa hili, watu wa kanisa hawa, watu wa imani, hawataki neno la maonyo, hawataki mafunuo maonyo, hawataki ndoto za maonyo. Wanataka ndoto za kusifiwa, wanataka mafunuo kusifiwa, wanataka kusifiwa wala sio kuonywa. Lakini Mungu anasema tuonyane, sio tusifiane. Bwana asifiwe. Mnalielewa neno la Mungu? Neno la Mungu halitaki tusifiane, bali tuonyane. Yaani wewe unapoona mapungufu kwangu ukaniambia wewe mtumwa wa Kristo una mapungufu hapa, rekebisha hapo, ndipo wewe ni wa maana kwangu, umenisaidia, kuliko yule anayesema mtumishi wa Mungu uko sawa, uko sawa, kumbe kuna mahali nimekosea. Sasa ukiniambia niko sawa, ni sawa, ni vizuri sana, ni vizuri, lakini hata kama usiponiambia niko sawa tu, kama niko sawa. Lakini kama niko vibaya, usiponiambia nitaendelea kubaki kuwa niko vibaya. Sasa hainifaidii mimi.
Sasa kanisa la leo halitaki kuonywa, lakini Mungu anasema tunakusanyika ili tuonyane. Tena anasema tudumu kuonyana kila kuitwapo leo. Bwana asifiwe sana. Hebu sikiliza maandiko kutoka katika Waebrania, au na Waebrania nao mnaikataa kwamba hilo waliambiwa Waebrania. Waliambiwa Waebrania hapo, sisi haituhusu, si ndio? Sikiliza neno linalotoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 13. Lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Ili mmoja wenu, ni nyie watakatifu, ni nyie wahubiri injili ya utakatifu kabisa. Mungu, shetani anaweza kuwadanganya kwa dhambi na akawafanya migumu mioyo yenu. Sasa tunapoonyana tunakurejeza kwenye kweli, maana neno la Mungu litapenya kama upanga. Nimesema, sikiliza nikwambie, neno la Mungu linalohubiriwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, hakuna kitu kinacholizuia. Litafika, litapasua mpaka litaugusa moyo, litagusa dhamiri yako. Lakini kwa ushupavu wa moyo, kwa sababu umemchagua shetani, wewe ndio utaamua kukataa. Lakini yule ambaye ni mwana wa ufalme, likimgusa anarekebisha, anageuka, anaanza kuifuata kweli. Bwana asifiwe sana. Tengenezeni mapito yenu. Ufalme wa Mungu unakaribia kuja. Ni dhahiri mnaposikia ufalme wa Mungu umekaribia kuja, mnachukulia mzaha. Kila siku unakaribia kuja. Sasa wewe chukulia mzaha. Maana hakuna mwanadamu anayejua kesho yake. Kwanza utambue. Wewe hata baadaye yako huijui. Sikiliza. Kuna watu waliamka wanajua kesho wanakuwa matajiri. Kesho tu wanakuwa mabilionea. Lakini waliamka wakajiandaa vizuri, wakaenda kuoga, wakarudi, wakajipamba kwa namna ya dunia, wakavaa mavazi ya gharama, wakavaa suti, alafu ndani nje kuna gari za gharama, kuna zingine mpaka barabara zake hazipo Tanzania, ziko zimepakiwa nje, yuko ndani ya fensi, hauwezi ukaonana naye. Ndani kuna mbwa, huyo mbwa anakula chakula cha ambacho wanaweza kula watu wa mtaa mmoja. Mboga yake wanaweza wakala watu wa mtaa mmoja. Lakini akaamuka anajitengeneza vizuri, anasema kesho ninakuwa bilionea. Lakini kitu cha kushangaza asichokijua kuwa kesho hawezi kufika. Maana pesa, mali, ufahari, mamlaka havina mamlaka, havina viashiria vyovyote vya kukutabiria kesho yako. Kesho yako anairatibu Mungu, kesho yako inajulikana katika ulimwengu wa roho. Kwa ni dhahiri kuwa unatakiwa kugeuka na kuacha mienendo ya uharibifu ili umtumainie Mungu wako anayejua kesho yako, ili shetani asije akakuvuna na akakufanya kuwa mwana wa uasi, ili ukatumikia jehanamu, hatimaye uende kwenye ufalme wa giza. Ufalme wa Mungu unakaribia kuja. Tengenezeni mapito yenu enyi wanadamu. Tengenezeni mapito yenu enyi wanadamu. Kanisa, kanisa, mmeacha njia ya Bwana. Hili ni neno la maonyo kutoka kwa Bwana. Maana mmeiasi sheria ya utukufu, mmeiasi sheria ya Bwana wa majeshi. Tengenezeni, acheni upendeleo ndani ya kanisa. Mtengeneze, muende kwa ukamilifu na neno la Mungu, ili hilo tegemeo mlilo nalo liweze kukamilika ndani ya maisha yenu. Msilingie utume mlionao, msilingie uchungaji, msilingie unabii, msilingie huduma, msilingie kunena kwa lugha, msilingie wingi wa mafunuo. Maandiko anasema kama hauna upendo, hayo yote ni bure. Mungu awahurumie. Neema ya Mungu iwe juu yenu. Hili ni neno linalotoka kwa Mungu. Hii ni sauti ya Mungu itokayo katika kinywa cha mtumishi wake. Tengenezeni mapito yenu. Rekebisheni palipobomoka. Mungu anajua ndiyo mnayo bidii, lakini mnayo makosa mengi, mnapaswa kuyarekebisha. Msipoyarekebisha, Mungu anasema upanga uko juu yenu.
Ambao wamesoma kitabu cha Ufunuo basi watakuwa wamelishika neno hili. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana, na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo isiwapungukie, iwe pamoja nanyi milele. Mungu awape sikio la kusikia na jicho la kuona. Mungu awabariki sana.